Kuna adhkar baada ya swala ambazo ni muhimu sana uweze kumsahaulisha, kama kusoma Ayatul Kursi baada ya swala ya faridha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataja fadhila kubwa sana, man qaraa Ayatul Kursi dubura kulli salatin, yule anayesoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, swala ya faradhi akisoma Ayatul Kursi akaisoma, laysa bainahu wa baina dukhuli aljanna illa almaut, hakuna baina yake na kuingia peponi isipokuwa mauti peke yake. Sasa mwenzako katika adhkari zake kwenye fadhila kama hizo zitafuta, wewe ushaingia pale, salamu alaykum. Mimi kuna adhkari nyingine wafaa uzilete kabla ya kuzungumza, kama hadithi yuhasinu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir 10 marrat baada ya salati al-fajr na salati al-maghrib, kabla ya kufungua hata miguu yako vile ulivyokaa ukaleta hii dhikr mara 10, kabla an yukallima ahadan, kabla ya kuzungumza na mtu yoyote, na kabla ya miguu yako kuyaondoa katika namna iliyoko kwenye swala yako, ulete hii dhikr mara 10 baada ya salati al-fajr na salati al-maghrib. Mwache mtu amalize adhkar zake, akimaliza utamsalimia. Kuna wengine akitoa salamu tu, salamu alaykum, salamu alaykum, asalimia yule wa kulia na kushoto, na kabla ya swala washasalimiana. Na ndio Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala akataja hili jambo ni katika bid'a, kuwa mshasalimiana kabla ya swala, akitoa salamu tu jambo la kwanza salimia huku na huku, aona kuna fadhila pale, sio kuna fadhila gani ona. Mwache mtu afanye adhkar zake. Na masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawakuwa wakifanya jambo kama hilo. Kwa mwache mtu amalize adhkar zake makini, akimaliza mtasalimiana, usimkatize katikati. Mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim asema, hadhartu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah marratan salla al-fajr, bimaana siku moja alihudhuria na kwenda kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah baada ya kuswali salatu al-fajr, thumma jalasa yadhkuru Allah ta'ala, kisha akakaa Sheikh al-Islam akawa amtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ila qaribin min intisafi an-nahar, mpaka kukaribia mchana kukatika katikati. Yani yuwaleta adhkar na yuamtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwenda hivi mpaka karibu na katikati ya mchana. Thumma altafata ilayya, na yeye amekaa pale amsubiri, pengine na jambo lake, akakaa na subra, hakumkatiza. Mimi nashangaa wakati mwingine baada ya swala kuna baadhi ya wanafunzi waweza kumuona mwenzako yuko katika adhkar, pengine labda amepitwa na rakaa moja mbili, yeye akamaliza swala yake, wewe ulimaliza mapema kuliko yeye. Wamuona ndugu yako katika adhkar, kisha badala ya kumwacha amalize adhkar, waje pale, salamu alaykum, vipi hali? Sala, ya akhi, mwenzako yuko katika adhkar, mwache amalize, mwache afanye adhkar zake amalize, usimkatize.